Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Baraka Michael, ni business consultant kutoka Michael Business Hub. Leo nataka kuongea na nyie, ni share kidogo experience ambayo nilikutana nayo, ambayo ilikuwa ni challenge kabisa kwangu kwenye biashara nilipokuwa naanza hii career, kwa sababu kwenye biashara zote ambazo mtu anafanya au career yoyote, lazima itafika stage u save the community, na ku save the community you have to reach out the community. Ili ku reach out the community lazima kuwafikia watu husika. Society imehama kutoka kwenye manual, sasa hivi imeingia digital, na kwenye digital ni kwenye social platform, social medias. So mimi nilikuwa na challenge kubwa ya kusimama kama hivi mbele ya kamera na kuanza kutoa elimu, kwa kufikisha ujumbe kwa audience kama wewe hapa sasa hivi unaponiangalia. Ilikuwa ni challenge sana. So na ilinichukua sana time na muda mpaka kukaa sawa, ila kuna vitu vichache ambavyo nilivyozingatia vikanisaidia mpaka sasa hivi naongea free, comfortable, nikiwa naelezea mambo yote. Sasa vitu ambavyo nilizingatia ni pamoja na nilikuwa committed kwamba lazima nifanikishe hili swala, as long as mimi nawafikia watu. Kaamua kuchukua hatua kuanza kurekodi short clips mwenyewe kwa simu na kupost status, kwanza kuangalia like to face my fear. Unajua ilikuwa ni kama fear, to face my fear. I posted on WhatsApp so to see like the response and everything, and after I saw like it's okay. So the next step, so okay, so now I'm taking this serious. Nikaanza kuchukua kurekodi videos na kushare kwenye social media like this everywhere: Facebook, TikTok, Instagram, YouTube, LinkedIn, Snapchat. Content unavyoanza unakuwa unaogopa kukosea, unaogopa nikipost content itakuwa kwenye viwango ambavyo my audience atapenda, client wangu atapenda, wafanya biashara watapenda. So it took me time, like naogopa, but the way nilivyokuwa naendelea kupractice practice, ikafika stage sasa nikaanza kupata response kutoka kwa clients, wanakuja, clients wangu wanakuja na tunafanya biashara, nawafikia watu wote mbalimbali sehemu yoyote walipo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi. Kwenye hii progress, mimi naweza nikakushauri usisubirie mpaka uwe perfect, kwamba ufanye mazoezi uwe kamili kabisa. No, anza ambavyo upo. Ili kutoka ulipo lazima uanze sehemu uliopo. Usipoanza huwezi kufika ambako unakutaka. So you have to start. Anza. Ukianza unaenda. Yaani ukianza ndio hivyo umeshaenda. Face your challenge. Don't fear it. Usiogope. Sababu usipoanza huwezi kugundua ubadilishe nini uache nini. Unaweza ukasubiri usubiri uwe kamili, kumbe the way unasubiri uwe kamili haubadiliki chochote. Anza unavyoanza. Unavyoanza unaenda. So this is Michael Business Hub.